Uzinduzi ni siku ya Jumamosi pale Coco Beach. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi kwa wanasimba kuonyesha sasa kwamba wanaithamini klabu yao kwa kujitokeza kwenye matukio yote, na mwisho wa siku uwanja wa Mkapa ukadhihirisha turejeshe tunasema fadhila kwa waandaaji wa mashindano kutupa nafasi ya sisi kuwa wenyeji wa mchezo wa ufunguzi. Yeah.
Yes, na kipekee unajua serikali ya Jamhuri ya Muungano imekuwa mbele sana wakati huu.
Mm.
Imekubali kuboresha yale maboresho ya uwanja wa Mkapa na tumeona wanasema 95% uwanja uko tayari kwa ajili ya mchezo.
Mm. Mm. Mm.
Na serikali imekuwa hivyo. Sisi tumesafiri, umeona namna ambavyo serikali inaunga mkono vitu vingi. Tulisafiri kutoka hapa mpaka mpakani Rusumo, lami tupu.
Mm.
Tukasafiri hapa mpaka Mbeya, lami tupu. Kwa hiyo ni namna ambavyo serikali imekuwa ikiunga mkono vitu vingi. Na kwenye hili hatuwezi kuepuka, hatuwezi kuwaweka nyuma.
Oh yeah.
Serikali imejitahidi na ipo bega kwa bega. Kwa hiyo serikali na wenyewe wana nafasi yao kubwa ya kupongezwa na tuendelee kutoa wito kwa serikali kutokaa nyuma, kutokurudisha mguu nyuma, kuendelea kuunga mkono hizi harakati kubwa za kitaifa.
Mm. Okay, kwa kupitia vyanzo mbalimbali vya habari Kiemba, tunaiona Super League inapewa uzito kwa kiasi gani?
Kwanza kwa sababu ni tukio jipya. Unajua tukio jipya kunakuwa kuna hofu nyingi.
Mm.
Kama hofu kubwa ni namna ambavyo michuano ilikuwa mikubwa katika bara la Afrika kwa ngazi ya vilabu inawezaje kuendelea kusurvive kama michuano mikubwa wakati kukiwa kuna Super League.
Mm.
Ndicho hofu ambayo imetanda, na ndio maana utaona hata wanaoanza wanaanza kwa majaribio.
Oh yeah.
Wameamua bana timu 8 kwanza tuone inakuwaje.
Mm.
Lakini kwangu mimi nadhani ni mikubwa kwa sababu ya vigezo vya kushiriki michuano, lakini pia mzigo ambao upo kwenye michuano yenyewe.
Mzigo ambao unawekwa.
Sababu mwisho wa siku timu zote zinashindana, sio tena wakati ule timu zinatumika kugombania uhuru.
Mm.
Sasa hivi timu zinatumika kwa ajili ya kutengeneza kipato.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu ya wingi wa fedha, nadhani ni ndio maana inakuwa ni michuano mikubwa kuliko michuano yote kwa ngazi ya vilabu barani Afrika.
Mm. Okay, labda kipi kifanyike ili timu nyingine sasa zione jambo hili kwa nafasi fulani inahusu pia, kwa sababu sasa hivi watu wanaiona kama ni Simba tu, lakini kipi kifanyike sasa kushawishi na klabu nyinginezo ambazo zipo hapa nchini zione kwamba yes, haya mashindano licha kwamba hawapo kwenye nafasi hiyo msimu huu, na wenyewe waanze kujifunza na hatimaye mwisho wa siku huenda ikawa ina manufaa kwa upande wao.
Unajua kwa sasa hivi kwanza havijawekwa vigezo ambavyo labda watu wanapaswa kuvishindania.
Mm.
Kwanza wamekuja na wao kwa ajili ya majaribio, lazima wachague zile timu ambazo zinaweza zikawatangaza.
Mm.
Pia wameweka kigezo cha zoni kwamba wanataka zoni zote ili kombe lichezwe ili waweze kuangalia lina mwitikio kiasi gani.
Mhm.
Wangeamua tu labda kuchukua vilabu vikali, inawezekana kuna baadhi ya vilabu visingekuwepo, kwamba kwa namba ya renki kuna vilabu ambavyo visingeweza kuingia.
Mm. Mm.
Najua kuna watu wazao Yanga renki yake ndogo, hapana.
Mm.
Kuna vilabu vina renki ndogo zaidi ya Yanga na vipo kwenye michuano, lakini wenyewe wameamua kuangalia kila zone timu gani ipo kwenye kiwango cha juu kwa zoni hiyo ndio ambayo wameamua kuchukua, na kuna zoni wamechukua timu zaidi ya moja.
Mm. Mm. Oh yeah.
Kwa sasa hivi vilabu vingine haviwezi kulaumiwa, lakini ikiwa kuna qualifications za kushindana, hapo ndo nao watapaswa kuwekeza nguvu ili washindane wa qualify kwenye michuano.
Mm. Kabisa. Tupa kwa upande wa Simba ambayo tumeiona tangu msimu umeanza, unadhani inapaswa kuyatumia mashindano haya kwa namna ipi ili kuboresha kikosi chao kwa ajili ya Champions League ama kupambania kombe?
Ya, kwanza kwa mtazamo wa mwalimu anapaswa kuyatumia vizuri kiufundi na ni test kubwa sana kwa sababu kama ni gari basi unaondoka gari na mzigo mkubwa sana, alafu unatakiwa uondoke, alafu unatakiwa uondoke kwenye mlima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake unatakiwa uanze na gia yenye nguvu, gia ambayo itakuvusha katika eneo hilo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia aina ya mpinzani kusema ukweli ni mgumu na ni test nzuri sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kiufundi lazima Simba akamilike vyovyote vile.
Mm.
Na ndio maana umeona kuna concern inatembea sana kwamba Simba wanaomba at least wachezaji wao wawili ambao wameitwa katika timu ya taifa Waruhusiwe kutoshiriki katika mechi za kimataifa, kwa maana mechi za kirafiki zijazo. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu ameangalia vita ambayo iko mbele yake, alafu katika silaha ambazo yuko nazo anaona kabisa Kiemba anaondoka, anaona kabisa bwana Biko Skanda anaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku tayari pale kiufundi kuna gap. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuwaomba wale warudi katika kikosi, maana yake mwalimu anataka mziki wote uwepo pale, machaguo yao ya kutosha sana. Lakini pia ukiachana na hilo, jambo lingine ndo kama ambavyo amezungumza Skanda kwamba ni Simba wanatakiwa wapewe imani. Unajua kuna mambo matatu sisi tunasema ukiyaona mambo matatu yanatokea sana. Wanasema mambo matatu yanapotokea kwa mtu utajua kama ni mnafiki. Kwanza, anapozungumza muda mwingi anazungumza uongo.
Ah. Hey. Ah ah.
Anapoaminiwa mara nyingi haaminiki.
Eh. Do.
Lakini tatu, anapoona kuna dalili ya ugomvi anaingia kati na kuuchochea zaidi.
Eh.
Sasa katika mambo haya kwenye uaminifu pale Simba wameaminiwa, unajua.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo maana yake inabidi warudishe uaminifu. Kurudisha uaminifu ndio hivyo, kwanza atmosphere washabiki kutokea, lakini pia wao wenyewe wawe welcome. Ni timu ambayo ikiwa uwanjani pale mtu akitazama anasema yes, wale ni Simba ambao tumewachagua waanze mara ya kwanza. Unajua kombe la dunia Qatar liligubikwa na kauli za kibaguzi. Watu wengi walikuwa wanasema watu kutoka Afrika wanabaguliwa, watu kutoka Asia wanabaguliwa na Latin America. Lakini mtu mmoja tu alikuja kugeuza ule mtazamo wote, Gianni Infantino.
Yes.
Alipoulizwa unazungumzaje, akasema mimi kwa maono yangu sisi Ulaya tunatakiwa kuwaomba msamaha Afrika, Asia kwa miaka 3000 ijayo kwa yale tuliyowafanyia.
Oh yeah. Okay.
Sisi hawa tumewabagua zaidi. Kuanzia kwenye utumwa, cheni mguuni, cheni shingoni, kitanda begani, mpaka huku leo.
Do.
Kwa